Anasemaje? Ndio shida. Wewe hata Yesu muamini. Kama ukikataa kumwamini Musa, hata Yesu huwezi kumwamini, kwa sababu Yesu na Musa ni manabii wa Mungu. Lazima uamini Musa, uamini Ibrahimu, uamini Yesu na Muhammad. Ukimkataa Muhammad umekataa wote.
5:40 na ngapi? 45.
5:45 Yohana, si maneno yangu, maneno ya Yesu.
Inasema inasema, msidhani kwamba mimi
Sikiliza hiyo inasemaje? Ehe, Yesu anaongea, anasema msidhani ya kwamba mimi Yesu, ehe,
mimi nitawashtaki kwa Baba.
msidhani kwamba mimi Yesu nitawashtaki kwa Baba.
Yuko anayewashtaki ndiye Musa.
Mpe na usifunge, mpe. Yesu anasema msidhani ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Mungu, yuko atakayewashtaki ambaye ni nani?
Musa.
Musa, ambaye wewe humwamini. Mpaendelee. Ndio tunasema Wakristo Biblia msomi.
Kumbe Musa alikushtaki kitambo, hata una habari.
Endelea.
Inasema msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Ehe. Ehe.
Yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini,
Endelea. Mnaye mtumaini, unafaa kumtumaini Musa. Endelea.
mnayemtumaini nyinyi.
Ehe.
Kwa maana kama mungelimwamini Musa,
Kwa maana kama mungelimwamini Musa,
mungeniamini na mimi.
mpe. Yesu anaanza anasema, kama kwanza mungemwamini nani? Na mungeniamini na mimi. Kwa hivyo unafaa kuanza kumwamini nani? Ukitoka kwa Musa ndio uamini nani? Sio Yesu uanze naye. Unafaa kuanzia nyuma, unaamini Musa, Ibrahimu na manabii. Ukishawaamini hao ndo unamwamini Yesu na unamwamini Muhammad. Kwa hivyo manabii wa Mungu wote unafaa kuwaamini, hata mmoja hufai kumwacha. Yesu ni nabii, Musa ni nabii, Ibrahimu ni nabii, manabii wote wa Mungu unafaa kuwaamini. Wa kwanza ni kumwamini Mungu, wa pili ni kuwaamini manabii wa Mungu, mitume wa Mungu wote wholesomely. Sio unaamini huyu na unaacha huyu, wote. Ushahidi Nyakati 20:20. Sisi hapa mtu akiongea anatoa evidence, sio tunaongea tu na tunatoa evidence.
Mambo ya nyakati 20.
Inafunguliwa kitabu, inasomwa. Je, hiyo maneno anayosema imeandikwa au ni ile kama ya wachungaji kuhubiri dakika 30 au 1 hour na andiko ni Yohana 3:16 peke yake? Anahubiri whole day one verse. Hiyo kama sio porojo ni nini? Maneno yake ni mengi, hakuna andiko. Hiyo ni kupoteza watu.
20 20.
Ukiongea ongea after verse, verse isomwe, uongee kulingana na maandiko. Soma hiyo. Musa ashamshtaki huyu, ashaandika Musa OB yako.
Amekushtaki na wewe una habari, shauri yako. Haya, inasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Soma hiyo inasemaje? Ehe, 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 akasemaje?
Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
Ya kwanza, ehe, nisikieni nyinyi watu wa Mukuru kwa Njenga, wenyeji wa mji huu. Anasemaje?
mwamini Bwana Mungu wenu,
Mpe. Ya kwanza tunafaa kumwamini nani?
Mungu,
Bwana Mungu wetu. Faida yake ni gani? Mpe aendelee.
ndivyo mtakavyodhibitika.
Ehe, mpe. Kumbe ukimwamini Mungu moyo wako unakuwa thabiti, utathibitika. Umeelewa vizuri? Unakuwa strong. Kwa hivyo ya kwanza ni kumwamini nani? Mungu. Mpe. Ya pili,
Waaminini manabii wake,
mpe. Waaminini manabii wake. Manabii wengi au moja?
Wengi.
Kwa hivyo manabii wa Mungu wote inafaa tufanyaje?
Tuamini.
Ukiwaamini utapata faida gani? Mpe aendelee.
Sio kina Awori, eh?
Endelea.
Haya, waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ehe. Ehe. Mpe.
Anaye
Kumbe ukiamini mitume wa Mungu, manabii wa Mungu, utafanyaje?
Fanikiwa.
Ndio maana hujafanikiwa mpaka saa hii, umekataa Muhammad na Musa. Kuanzia leo inatakana uamini manabii na mitume wote wa nani?
Wa Mungu.
Ibrahimu, Musa, Daudi, Suleimani, huyu anaitwa Isa ambaye ni Yesu na Muhammad.
Uko tayari?
Eh,
Uko tayari?
kabisa.
Kwa hivyo ukiamini manabii wa Mungu wote, Muhammad, Yesu, Musa, Ibrahimu, watu watasema umekuwa dini gani? Watu wakiona umeanza kuamini Muhammad na umeamini Musa na Ibrahimu, watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka uwe nani?
Muislamu.
Uko tayari? Ati nini? Uko tayari?
Hiyo ni chaguo langu.
Umeshachagua?
Naweza chagua lakini bado moyo
Moyo una nini?
au haujajitolea.
Haujajitolea. 17:5 Yeremia. Lazima ijitolee.
17
Anasema hii moyo ndo shida, bado haijajitolea.
17 17:5.
Itajitolea lini sasa? Inasemaje?
Bwana asema hivi,
Mungu na anasema, anasemaje?
amelaaniwa mtu yule
Amelaaniwa mtu yule
amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
ehe, ehe, na moyoni mwake amemwacha Bwana Mungu. Endelea.
Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi
Maana ehe, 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 endelea. Bali ehe, eh, unaona mpe ehe,
ya chumvi isiyokaliwa.
mpe ehe. Ukimwacha Bwana Mungu, moyo wako ukakwambia uache, unakuwa fukara
Unakuwa fukara kabisa.
kabisa, unafilisika, unakwisha, unafilisika duniani na mbinguni. Unataka kuwa tajiri mbinguni au maskini kule mbinguni?
Tajiri mbinguni.
Amua sasa, moyo achana nayo,
Mambo ya moyo inakusumbua.
piga moyo konde. Unaamua mwenyewe kuwa Muislamu. Ehe, mpe Bwana semaje?
Kuna uhondo hapo chini baba.
Ehe, naam.
Na inasema abarikiwe, abarikiwe mtu yule amtegemeaye Bwana,
Ehe, ehe, naam. Unaona sasa, ukimtegemea Mungu unabarikiwa. Endelea.
ambaye Bwana ni tumaini lake.
Ambaye Bwana, unaona, unafaa Mungu awe tumaini lako. Mpe.
Haya.
Umeamua ama bado?
Mungu ni tumaini langu bado.
Na manabii wake, sio Mungu tu.
Ama
Sasa wewe shida ni manabii, sio Mungu. Manabii wa Mungu wote, mitume wa Mungu nafaa kuwaamini wote. Muhammad, Yesu, Musa, Ibrahimu na manabii wote. Unataka kufikiria eh? Haya, fikiria fikiria, mpe yule ndo nije kwa huyu.
Haya.
Huyu Wambua anasemaje?
Haya, Wambua, karibu sana.
Wambua, habari yako?
Nzuri.
Wewe ni Mkristo?
Mi ni Mkristo.
Unaendaga church?
Mi huendanga.
Nani alikwambia uende huko?
Mi nilipata wazazi wangu wakienda.
Kwa hivyo ukafuata wazazi.
Eh.
Hey, na kama ungekuwa umepotea? Kama watakuwa wamepotea?
Sijui kama walipotea juu nilipata wakienda church, mimi nikaamua church.
Uliwapata wanaenda church. Na wewe ukaamua tu kuwafuata hivyo hivyo.
Eh.
Hey. Sasa tunakwambia hivi, wachana na hao wazazi wako, fuata Mungu.
Mi kuna swali nauliza.
Kauliza.
Ile swali nauliza, unajua mimi kuna siku ingine mlikuwa hapa na nikasikia mkisema mi huanga naimba, unaona?
Naam. Wewe unaimba?
Mi huimba, unaona? Kuna kitu fulani mliongea, Mi ni rapper.
Unaimbaga nini? Eh?
Mi ni rapper.
Ni rapa. Unaimba.
Lakini ni kuna mahali nilisikia inazuia, unaona?
Ulisikia inazuia. Inasemaje?
Mahali sikusikia vizuri, lakini hapo sasa roho yangu ikakuwa Sikuacha.
Ukaacha kuimba. Kwa nini hujaacha?
Ni juu unajua mimi nilijipata niko hivyo, unaona?
Ehe.
Sasa talent. Sasa wakati nisikia Uislamu na kuimba hapo nikasikia, sikusikia mnasema aje huko mbele, unajua mimi si wa kuongea sana.
Ehe.
Inakubali.
Ukristo unakubali kuimba? Na wewe bado unaimba?
Mm.
Acha tuulize Biblia. Huyu mtu anaibanga anafanyanga nini? Tuulize Bible.
Sawa tu.
Ayubu 33:27. Sikiliza. 33:27. Shida yenu wa Kristo, munaimba sana badala ya kuabudu Mungu.
Ayubu.
Kuimba Mungu haimbiwi. Mungu sio chief. Ukitaka kuimba imbia chief, DODC, imbia wao. Haina shida. Mungu haimbiwi, Mungu anaabudiwa. That's the difference. Soma hiyo. Mwalimu Ayubu, hizi Biblia zimekutoka haki ya Mungu.
Ayubu. Sa
Ayubu ni kabla ya Zaburi.
ni kuzeka sana bwana.
Unaenda New Testament kutafuta Ayubu.
Usishangae bwana.
Kwa kuiangalia tu sisi hata kabla ufungue.
33
27.
27 inasema
Ehe.
yeye huimba mbele ya watu.
Amen. Mwalimu polepole usome kama cherehani. Mahali kuna koma unaweka koma. Soma.
Haya.
Yeye
Yeye huimba
huimba, hufanyaje?
Huimba
Kama huyu huimba, ehe, mbele ya watu, mpatie.
mbele ya watu
Si unaimbanga mbele ya watu?
Eh.
Mpe sasa. Biblia inasemaje? Amefanya nini sasa?
na kusema, mimi nimefanya dhambi.
Ehe, mpe. Kumbe umefanya nini?
Dhambi.
Kumbe ukiimba mbele ya watu umefanya nini?
Dhambi.
Dhambi. Dhambi unafaa kuendelea au kuacha?
Naacha.
Kwa hivyo kuanzia leo unafaa kuacha kufanya nini?
Kama mimi nilijikuta niko hivyo, sasa utaacha.
Ah, si ndio dhambi hiyo sasa tushakueleza.
Hii itakuwa ngumu.
Ah, kwa hivyo utaendelea kufanya dhambi. Maneno ya Mungu ni ngumu.
Sasa kama mimi nilijipata hivyo nitaacha aje?
Sasa unaacha, badala ya kuimba unaabudu Mungu.
Kuabudu aje? Kuimba, kuabudu kupitia kuimba ama kuabudu?
Hapana, kuimba endelea kuimbia chief, sio Mungu.
Chief.
Ukiona chief mwimbie, lakini Mungu hakuna kumwimbia. Mungu unamwabudu yeye. Ukiendelea kuimba bila kuabudu Mungu unafanya dhambi kwa mujibu wa Biblia.
Kwa hivyo inafaa niimbe nikiabudu Mungu.
Hapana, unaacha kuimba unaabudu Mungu. Unaabudu Mungu vipi? 4:10 Mathayo. Sio kuimba.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani,
Ehe. Yesu amemlaani shetani.
kwa maana imeandikwa,
Yesu anasema kwa maana imeandikwa, Angalia huku, hii ndio kusujudu.
msujudie Bwana Mungu wako,
Msujudie Bwana Mungu wako,
umwabudu yeye peke yake.
Mpe.
Anayo.
Kumbe kumwabudu Mungu ni
Sujudu.
kumsujudia, kupeleka kichwa chini, ndio kuabudu Mungu. Hiyo hujawahi fanya, na ukifanya hivyo watu watasema umekuwa dini gani?
Sijawahi. Islamu.
Kumbe Biblia na Yesu wanataka uwe nani?
Itakuwa ngumu kwangu.
Kwa hivyo utaendelea kufanya dhambi,
Wacha tu nikae hapo.
uendelee kufanya dhambi. Haya, una swali ya kuuliza?
Mimi sina swali. Wacha tu nikae.
Sasa swali nikuulize, kwa nini usiwe Muislamu?
Sasa unajua hapo tosa nionekizie hapo ningekuwa, lakini sasa kama hapo inakataa.
Kwa nini usiwe Muislamu? Shida iko wapi?
Sasa siwezi acha hiyo talanta, unajua.
Talanta?
Hiyo Mungu alinipa, siwezi.
Nani alikwambia Mungu alikupa talanta ya kuiba?
Kama nilijipata.
Kuimba. Mfano mwizi aseme mimi nimepewa talanta. Uwizi Mungu ni talanta anapeana? Si ni kitu tu unajifundisha.
Sasa
Kuimba ni wewe umeamua. Kuimba ni wewe.
Sasa hapo wacha nifikirie.
Unaimbanga nyimbo gani?
Mimi ni rapa.
Rap, hebu rap kidogo tusikie.
Eh?
Rap kidogo. Eh? Hebu na rap aje? Hebu rap tusikie. Hebu rap ile una rapingi.
Salamu.
Eh?
Nakumbuka kitambo nikipa mapatipati, sikuwaga na ganzi, nilikuwa chini sana, lakini Mungu wangu siku hizi ameninua. Hivyo tu.
Wapi Yesu alirap hivyo? Kwa Bible. Sasa fanye angalia. Wapi Yesu alirap hivyo kwenye Bible? Wewe unajifundisha kwa nani?
Hizo ndio mimi nilijipata hivyo, unaona.
Unajifundisha kwa nani?
11:29 Mathayo. Jitieni nira yangu. 11:29.
Jitieni nira yangu.
Atututututu. Ni nini wewe? Wako na hii generator, si uongee tu vizuri. Soma hiyo.
Ati anasema zamani alikuwa anatembea na slippers. Na hata sasa hajavaa buti.
Hajavaa buti, soma. 11:29.
11:29.
Sikiliza Yesu anasemaje?
11. Jitieni nira yangu.
Huyu ni Yesu. Jitieni nira yangu,
mujifunze kwangu.
Mpe. Yesu anasema tujifunze wapi?
Kwake.
Kwake.
Kwa hivyo inafaa tujifunze kwa nani?
Tujifunze kwake.
Kama haja rap na wewe usifanye nini?
Na kama nilijipata hivyo sasa nita.
Sasa unafaa kurudi kwa Yesu. Ni kama mtu amejipata na iba, ataendelea kuiba?
Hapo itakuwa ngumu.
Kwani Yesu alikuwa kirapingi?
Sasa
Ama ni wewe nyinyi wale watu wanachezea dombolo ya Yesu?
Bana, si hivyo, lakini wacha kwanza niende nitulie kwanza nifikirie.
Ah, wewe si mfuasi wa Yesu. Haya, kaa hapo usikilize. Mpe huyo cha trade.
Haya.
Wakati huyo.
Wacha tuangalie mfuasi wa Yesu.
Tunataka maswali, tunataka maswali. Waislamu, they are here for Christians. We are here to answer your questions.
Oh.
Mpe aulize huyo.
Kamata mic yako.
Rafiki yangu unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Emmanuel, Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Haya, hapa hakuna ubishi. Uliza swali ijibiwe. Una swali au
Nina swali.
Leta.
Umesema ukisujudu wewe ni Muislamu. Okay, naomba nisomee 26:46 baruani.
26:46 baruani.
Yes.
Mpe asome.
Hai. Kana mic. Haya.
20
26 46.
Ehe.
Allahu akbar. Huko anakoenda. Huko anakoenda.
Naam.
Atoboi.
Inasema, hapo wachawi
Inasemaje? Ehe.
Walipinduka wakamsujudu.
Naam. Ehe.
Wakamsujudu.
Ehe.
Wakasema tunamwamini Mola mlezi wa walimwengu wote.
Ehe. Ehe. Endelea.
Mola mlezi wa Musa na Haruni.
Ehe. Ehe.
Firaun akasema, je, mnamwamini kabla sijakuruhusuni?
Ehe. Je, mnamwamini Mungu kabla sijakuruhusuni? Kwa sababu Farao, wale wachawi walikuwa wanafanya kazi kwake. Farao alifanya miujiza ya kuleta nyoka, kisha Musa naye akaleta fimbo akarusha, ikabadilika nyoka, ikameza zile nyoka zote za yule Farao na wachawi wake. Wale wachawi walipoona miujiza ya Musa kugeuza fimbo kuwa nyoka na kuzimeza zile nyoka za wachawi, wachawi wakaanza kumwamini Mungu, wakageuka. Farao akakasirika, akasema, nyinyi mnaanza kumwamini Mungu kabla sijawaruhusu. Mimi ndo nimewaleta nyinyi, ni wachawi, mnafanya kazi kwangu. Leo mliona Farao kwamba Musa anafanya miujiza, mnaanza kuamini. Ehe.
Unajua baba yeye aliona hiyo 46 ndio ameona.
Endelea.
Nyingine hajasoma.
Hajasoma hiyo.
Asante sana.
Endelea.
Akasema, Firaun akasema, je, umemwamini kabla sijakuruhusuni?
Ehe. Ehe. Je, nyinyi mnaanza kubadilika, nyinyi wachawi, mnaacha ile kazi yenu kabla sijawaruhusu. Ehe.
Bila shaka
Bila shaka
yeye basi ndiye mkubwa wenu aliyekufunzeni uchawi.
yeye Ehe. Unaona sasa, akaanza kutukana Musa, anasema huyu hata Musa pia ni mchawi. Mpe tatizo yako.
Ni unajua nimeshangaa kidogo Kwa sababu nimetoa aya nilikuwa nataka kuizungumzia lakini tayari wewe umeiongelea.
Ulishangaa? Ushaelewa?
Ya, nishaelewa.
Oh, hata swali hakuna, nimekupa juu juu.
Yaani
Sasa uliza ingine. Sasa uliza ingine sasa.
Sijamaliza kuzungumza. So nimeshaelewa kwamba pia wale wachawi walikuwa Waislamu.
Hapana wewe. Tunasema hivi, wale wachawi walileta uchawi yao wakiongozwa na Farao.
Fikira ndio iko chini, iko chini.
Musa naye akaleta fimbo. Hawa wachawi walileta nyoka zao. Walipoleta Musa.
Kwa sababu ni mtume wa Mungu, nabii wa Mungu, akachukua ile fimbo akarusha, ikageuka nini ile fimbo? Wakristo iligeuka nini? Nyoka, ikameza zile nyoka za wachawi. Wachawi hapo ndo wakajua kuna Mungu, wakaamini.
Unajua
Sasa wakabadilika. Ni kama hivi, mtu ambaye ni mchawi amekuja hapa akasema kuanzia leo mimi nawaacha uchawi, nataka kuwa Muislamu, tutamzuia?
Hawezi mzuia.
Kwa hivyo yeye akishasilimu ameacha nini? Ameacha nini?
Akikubali kuacha, sikia, akikubali kuacha anaweza silimu tu, lakini adanganye, bado ni mchawi.
Si ndio sasa? Akiendelea kufanya uchawi ndo anatoka katika Uislamu.
Ehe.
Katika Uislamu hakuna uchawi.
So wale hapo aya imesema walitoka kati, waliwacha uchawi.
Kwani wasiwache na wamemwamini Mungu?
Rudia haya, walipinduka.
Walipinduka.
Walipinduka bana.
Lakini aya inasema wale wachawi walimsujudia.
Soma hiyo Farsi. Shekhe, soma hiyo Farsi.
Kwa nini? Kwani Farsi, kwani
Aya, soma hiyo yake basi, soma hiyo baruani. Yote ni the same tu, hii kuna ufafanuzi na hii haina.
Tunasoma vitabu ile tunataka bana. Wewe namna gani?
Tofauti nini? Hii imefafanuliwa, hii haijafafanuliwa.
Wewe unaambiwa wamepinduka.
Wamepinduka, wamegeuka, wamewacha hiyo.
Wamegeuka, wamekuwa wameacha ukafiri.
Wameacha ile tabia yao mbaya. Ile uchawi na ile kufuru wamewacha.
Kabisa.
Ndio maana tunakwambia na yeye pia badilika, wacha kuabudu Yesu.
Badilika. Na wewe ugeuke uwe Muislamu.
Abudu Mungu. Soma hiyo kwanza. Watu waelewe.
Haya, 26 46. Haya.
Ehe.
26 46.
Inasemaje?
Na baba inasema hivi. Ngoja kidogo tu.
Ehe.
40 26 46 ya.
Inasemaje?
Ngoja nifikie baba. Nimefikia.
Ehe.
46 inasema hapo wachawi, hapo wachawi walipinduka,
Inasemaje? Ehe. Ehe. Walipinduka, yani waligeuka, wakawacha ile maneno yao ya zamani, wakasujudu walipoona ile ukweli,
wakasujudu walipoona haki, walipoona haki imedhihirika,
walipoona haki imedhihirika, wakasemaje?
wakasema tunamwamini Mola wa walimwengu wote,
Tumemwamini Mola wa walimwengu wote,
Mola wa Musa na Haruni.
Mola wa Musa na Haruni. Wamemwamini Mungu wa Musa na Haruni.
Farao akasema,
Ehe.
mumemwamini kabla sijakuruhusuni.
Unaona sasa Farao akakasirika, wachawi washabadilika. Mpe.
Haya.
Kuna swali lingine?
Leta nyingine boss.
So kidogo tu kwa hiyo aya.
Hiyo tumemaliza my friend.
Oh, tumemaliza kwa lazima.
Una swali lingine?
La sawa.
Sio lazima, hapa imeeleweka, hapa kuna kitu kingine.
Aya sawa, lakini
Hiyo imefahamika, sema labda una ubishi.
sina ubishi.
Basi kama una ubishi uliza swali lingine.
Nimetulia tu. So umekuwa ukiambia huyu ndugu ya kwamba tuamini manabii wote mpaka tuamini Muhammad.
Kabisa.
So mimi kama Mkristo naamini manabii wa Mungu, lakini Muhammad simwamini.
Swali yako sasa.
So kwa sababu Muhammad hajatumwa kwa kila mtu, sio mtume wa kila mtu.
Ametumwa na ikipatikana aya ametumwa kwa watu wote.
Sasa Mungu aseme Muhammad nimekutuma kwa kila mtu, ni sawa.
Na ikisema
Toa hiyo aya. Mungu aseme mimi Mungu ninakutuma uwe mtume kwa ulimwengu wote.
sawa, ngoja. Na ikisema sawa, sawa, ikipatikana, ikipatikana, ikitoka, what's next?
Sawa, ipatikane. Si utoe hiyo aya.
Utasilimu?
Toa hiyo aya.
Nikitoka utasilimu?
Toa hiyo aya.
Mpe huyo. Mwenyezi Mungu anasemaje? Sikiza Mungu anasemaje? 7 150 158.
7 ya
158. Inasemaje?
758 inasema.
Inasemaje?
Haya, sikiza kijana.
Sikiza Mungu anaongea na Muhammad, anamwambiaje? Soma mwalimu.
Usikujalishe baba.
Ehe.
Inasema hivi.
Sikiliza wewe.
Sema
Muhammad anaambiwa na Mwenyezi Mungu, sema, aseme nini?
sema, ewe Nabii Muhammad,
Anaambiwa Muhammad sema, aseme nini?
enyi watu,
Anawaambia watu awaambie nini?
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote.
Ehe. Hakika mimi wa nani? Ehe. Kwenu nyinyi nyote. Mpe.
Anayo.
Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, sema kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, kwenu nyinyi
Nyote. Nyote. Muhammad ndiye anasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hapana, Muhammad anaambiwa sema, sio yeye Sema anaambiwa na Mwenyezi Mungu, sema, seme nini?
Aha. Aha. Aha.
Awaambie watu mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Sawa, wacha nikupe tu mfano. Kwa mfano kama Nairobi hapa tuko na governor anaitwa Sakaja.
Ehe. Sakaja.
Sakaja aambiwe ningoje umalize mic kama ningoje.
Endelea unasema.
Aambiwe Sakaja ni governor wa Nairobi. Aseme mimi ni governor wenyu nyinyi wote. Inamaanisha ni governor wa Kenya mzima. Si useme tuchange sawa sawa.
Ikiwa huyu gavana atasema mimi ni gavana kwenu nyinyi nyote, anaongea akiwa wapi?
Eh? Ndio. Akiwa kabisa
Nairobi, sio eh? Kwa hivyo yeye ni gavana watu wote wa Nairobi.
wa Nairobi.
So subiri kidogo basi, subiri, sijamaliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumza haya, anaambiwa aambie walimwengu wote, sio Arabuni, walimwengu wote. 21:107 Qur'ani, sikiliza hiyo.
21:107 inasema ufafanuzi na
Na uende kwa ufafanuzi yote mbili, soma ili ieleweke.
moja kwa moja baba, usiwe na shaka. Inasema hivi:
Hiyo ataelewa. Kisha Biblia yako Mungu ameweka maagano mawili.
hatukukutuma,
Subiri, maagano ni mawili, moja inaishia kwa Yesu, moja inaishia kwa Muhammad. Mbona unataka kufuata? Soma hiyo.
hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Ehe. Ehe. Ila uwe rehma kwa walimwengu wote. Hakuna sehemu inabakia, walimwengu wote. Maana yake
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
mitume waliomtangulia huyu Muhammad kabla yake, wale walikuwa kabla yake, kila mtume alipelekwa kwa kabila yake, kama Yesu alipelekwa kwa kabila yake wa Israeli na taifa ya Israeli tu.
kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Endelea.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Kwani haieleweki? Na Yesu 21 10:21.
Kitabu gani?
Ile Imprimanto 10:21.
10:21 Mathayo.
Mathayo.
Haya, wewe sikiza.
Yesu kwa wana wa Israeli, Muhammad kwa watu wote. Wote ni manabii wa Mungu. Huyu ni kwa watu wote na huyu ni kwa Waisraeli.
Wa Israeli.
Ni kama president na MP, wote huchaguliwa na wananchi. Unachagua president na unachagua MP, wote wanakurepresent wewe, lakini president ni kwa ajili ya watu wote, MP ni kwa ajili ya constituency.
10 Mathayo 10
Yesu ni kama MP, Muhammad kama president. Kataa, soma hiyo.
Inasema ujio huo mwana wa Adamu,
Inasemaje? Ujio wa Yesu Kristo
mwana wa Adamu haihusiki na dunia nzima,
hauhusiki na dunia mzima, bali
bali huwahusu Waisraeli peke yao, huwahusu Waisraeli peke yao.
wahusu kitu gani? Watu gani? Peke yao. Unaona iko very clear. Yesu kuja kwake hahusiki na dunia mzima, unawahusu Waisraeli peke yao. Muhammad kwa watu wote, walimwengu mzima. Mpe hiyo, bado hujaelewa my friend.
Haya,
Umesoma aya ikasema Muhammad ametumwa kwa walimwengu wote.
Wote
Alafu ufafanuzi ikasema kuna mitume waliotangulia pia walitumwa kwa kabila yao.
Na watu wao tu, kwa taifa yao tu.
So naomba nisomee Qur'ani 3:33.
Mpe asome.
kumbe uko na uhondo, ana uhondo.
Anaye uhondo kidogo.
3:33 inasema haya, usikize vizuri eh.
Inasemaje? Ehe.
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani babake Musa na Imrani mwingine aliye babake Mariamu juu ya walimwengu wote wa zama zao.
Ehe. Naam. Alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani. Ehe. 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 Mpe.
So pia nao walitumwa kwa ulimwengu mzima.
Sio kutumwa.
Mpe arudie. Malizia hapo kwa walimwengu, mpe
Inna lillahi
Alichagua.
amalize. Kwa walimwengu. Juu ya walimwengu.
Juu ya walimwengu wa
Ehe. Wote wa zama zao.
Juu ya ulimwengu wote wa zama zao,
Ehe. Zao
Hao sio kutumwa, hao
zama zao.
zao mpe.
wamechaguliwa. Sio kutumwa.
Walichaguliwa juu ya ulimwengu wote wa zama zao, ni kuchaguliwa juu ya ulimwengu wote wakati wa zama yao peke yake.
Kuna tofauti ya kutumwa, sio kutumwa.
So inamaanisha ni dunia mzima.
Sasa angalia mfano, kidogo basi, kidogo kidogo.
Sikia, kidogo kidogo. Bwana, ungeacha mimi nimetoa aya alafu niongee kidogo, alafu pia wewe utazungumza.
Aha.
So Qurani inasema juu ya walimwengu wa zama zao. So kwa hiyo zama zao kabla ya Muhammad, si ndio? Si dunia mzima kulikuwa na watu. So inamaanisha ilikuwa dunia mzima.
Sio kutumwa. Angalia, kuna nasema kuchagua, nasema hivi, kuchagua na kutuma ni vitu viwili tofauti.
Ni kuchaguliwa. Kuchaguliwa. Yeah.
Haikusema wametumwa kwa ulimwengu wote, inasema walichaguliwa katika walimwengu wote zama zao. Maana yake mfano, dunia mzima si ni watu ni wengi. Mungu si anaweza chagua anayetaka, akamchagua Muhammad ama akamchagua Yesu, akawacha watu wengine wote, akachagua nani?
Ndio.
Nani?
Yesu.
Juu ya walimwengu akamtuma Israeli.
Wote.
Umeelewa vizuri eh? Akamchagua tena mtume mwingine juu ya walimwengu, hakukuchagua wewe, hakunichagua mimi, akatuacha sote katika ulimwengu mzima, akachagua ngapi?
Wote.
Mmoja.
Mmoja. Kutuma ni kwingine, kuchagua ni kwingine. Hawa wamechaguliwa na kutuma ni kwingine, tofauti kabisa.
Akichagua hawezi kuwa mtume.
Si lazima awe mtume, anaweza kuchagua na usiwe mtume. Mfano Mwenyezi Mungu alimchagua, subiri, ngoja.
So sikia.
Alimchagua Mariam. Kwani Mariam
Mwenyezi Mungu alimchagua Mariam, umeelewa vizuri eh? Alimchagua na Mariam sio mtume, umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Kuchagua na kutuma ni vitu viwili tofauti. Mariamu amechaguliwa lakini sio mtume.
ndio hiyo hapo ndio alikuwa anataka kukoroga.
Lakini unajaribu tu kutetea kitu ambacho
Mimi sasa muelewa.
Una swali lingine? Angalia baba, hiyo tumemaliza. Una swali lingine?
Alikuwa anataka kupinga.
Hatuwezi maliza kwa lazima.
Sio lazima, kama ni ubishi siko, kama ni ubishi siko, hiyo iko very clear.
Muelewa kitambo sana.
Sasa kama unataka to buy time, nisikize,
Alikuwa anataka kupinga.
Sasa wacha nikupe haya,
nisikize
Kuchaguliwa na
unisikie kwanza.
kidogo kidogo.
kutumwa vitu mbili tofauti.
Wacha nikupe kidogo.
Bwana, umesema unaitwa nani?
Naitwa
Emmanuel. Emmanuel, kama ni kubishana na kupoteza time hatuko, umeelewa vizuri eh?
Atubishani. Sio nimetulia.
Sisi tuko hapa kufundishana. Unaweza ukaelewa au ukaamua usielewe kwa kichwa ngumu. Watu they are not the same. Hata mwalimu wakati anafundisha darasani, wote anawafundisha same time, same place. Kweli urongo?
Kweli.
Na kuna wale wanapita mtihani na kuna wale wanaanguka, si ni kweli? Kwa hivyo ukiamua kucheza darasani ni wewe.
Kabisa.
Wewe kama unacheza darasani, kuna watu wanatusikiza hawachezi. Una swali nyingine?
Pale tu kwa Yesu umejaribu kuweka kiraka kidogo, acha nitoe.
Mambo ya kutoa kiraka kando, swali unayo?
Hapana, wacha nisomee tu mbili mbili, waraka wa kwanza wa Yohana alafu nimalize niende.
Mtu akusomee mbili mbili.
Kumbe unasoma waraka za watu. Haya, 2:2 waraka wa Yohana.
Inasema
Sio maneno ya Yesu, ni barua ya za watu. Haya, Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Haya, ngoja nifikie. Bwana, barua za watu nasoma kijana.
Msomee.
Tafungwa shauri yako. Soma waraka za watu. Hii ni Petero bwana.
Soma baba.
Nimezeka si naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu.
Nasema Naam.
Sio walimwengu, ulimwengu wote. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake.
Naam. Patie. Patie. Shida yako na hiyo waraka wa Yohana.
Si, hakuna shida hapo. So Biblia inasema Yesu ndiye kipatanishi cha dhambi zetu, sio kwetu tu, bali ulimwengu mzima. Dunia mzima, yeah.
Ulimwengu wote, ulimwengu wote.
Wote.
Tulia, ulimwengu wote.
Yeah.
Huyo anayetuambia hiyo maneno ni nani?
Ni Yohana
Ni Yohana.
ndio
Ndo anashuhudia nani?
anashuhudia Yesu.
Mpe huyu. 5:34. Yohana. Yesu anasemaje? Kuna mtu anakushuhudia wewe umekuja kuwa kipatanishi wa dhambi za watu wa ulimwengu wote. Unasemaje? 5:34 kama sijakosea.
5:34 kitabu cha Yohana 5:34 inasema, naye baba, lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu,
Sikiliza Yesu anasemaje? Inasemaje? Lakini mimi Yesu Ehe. Mpatie. Yesu anasema siupokei ushuhuda kutoka kwa watu gani?
Kutoka kwa wanadamu.
Yohana mwanadamu si mwanadamu?
Yohana ni mwanadamu.
Kwa hivyo hapokei ushuhuda wa nani?
Anaongozwa na Roho.
Sawa.
Roho wa Mungu.
Yesu hapokei ushuhuda wa nani?
Anaongea hapa.
Moja.
Sikia.
Yesu anasema siupokei ushuhuda wa watu gani? Wanadamu. Kwa nini aseme hivyo? Kwa sababu Yesu anajishuhudia mwenyewe. 8:14 Yohana. Hapokei ushuhuda ya watu, anajishuhudia mwenyewe.
Akajibu Yesu akajibu akawaambia, Mimi.
Akawaambiaje? Mimi.
Pole baba. Ngapi?
8:14 kama sijakosea.
Ndio 8:14. Yesu akajibu akawaambia, Mimi.
Akasemaje? Mimi.
Ingawa ushuhuda wako.
Mwalimu, soma ilivyoandikwa tafadhali.
Angalia spelling tu pole pole tu.
Utanipotezea, soma pole pole.
Yesu akajibu akawaambia, mimi nina
Mimi ninajishuhudia mwenyewe.
Mwenyewe.
Ingawa najishuhudia mwenyewe, ndio nini?
Ushuhuda wangu ndio kweli.
Mpe. Yesu anasema najishuhudia mwenyewe na ushuhuda wangu ndio nini?
Ndio kweli.
Sipokee ushuhuda wa
Sasa
Hatuendi hivyo, hatuendi hivyo. Jibu kwanza haya. Nasema hivi.
Hauwezi kuuliza.
Nasema hivi. Bwana anaitwa Emmanuel, Emmanuel.
Mimi niingie kwa mtego wako.
Kama ni ubishi, tafadhali unaweza enda tu. Hatutaki ubishi.
Sio.
Mimi nimesoma aya sijaweka point, wewe ushaanza kubisha. Mimi naenda kwa point na sijaweka.
Usinitumie mimi kuweka point.
Nasema hivi, point iko kwa aya.
Point
Yesu anasema ninajishuhudia mwenyewe na ushuhuda wangu ndio nini? Ndio nini? Jibu. Si uongee.
Unajua huwezi.
Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Wapi Yesu anasema mimi ni mtume, mimi ni kipatanishi wa dhambi za watu wa ulimwengu wote? Wapi? Why ashuhudiwe na watu wengine wakati Yesu mwenyewe yuko na anazungumza na anasema ushahidi wake ndiyo kweli? Ushahidi wa Yesu anasema sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hiyo ndio ushuhuda wa Yesu. Amejishuhudia mwenyewe ni mtume kwa wana wa Israeli. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu, Waislamu, takbir. Haya chini. Wakristo wanaompenda Bwana Yesu.
Karibu sana hapa. Hebu kidogo kaa pale mahali nikwambie.
Mwenye beki kuja hapa mbalisha. Ukae karibu na mwalimu.
Bana.
Kaa karibu yake.
Wewe ndio tunakupatia first priority.
Sasa utaondoka 2 minutes utaondoka, kaa hapo.
Hebu njoo hapa. Masekunde tu.
Sekunde tu.
Njoo hapa baba.
Utaondoka tu, haina shida.
Bana.
Hebu mpatie mic nimsalamie.
Bwana Yesu anasema wenye mzigo wapumzishwe.
Mpatie mzigo yake, iko sawa kabisa. Rafiki yangu umesema unaitwa nani?
Ni John.
John. John, kwanza feel free. Feel at home. Hawa Waislamu wanakupenda. Nyote sote, wewe, mimi na hawa, si ni Waafrika? Si kuna Qur'an, kuna Bible?
Ndio.
Si zote tumeletewa? Si nafaa tuongee maneno ya Mungu tujue gani kweli gani uongo? Karibu katika mkutano. Mimi ni Muislamu, wewe una swali ya kuuliza Waislamu leo?
Mkristo.
Any question? Hebu uliza nisikie.
Mimi niko na swali. Mbona huwa mnakataa Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya Wakristo?
Nyinyi mnasema Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya Mkristo,
Alitufia msalabani.
kwa ajili ya kuwa fidia ya dhambi zenu. Oh. Okay. Kidogo. Umesema Yesu ni fidia ya dhambi zenu. Ongea kwa mic, si ndio eh?
Ndio.
Kuna any verse inasema hivyo? Any verse from the Bible? Iko?
John 16.
John 3:16 haisemi hivyo. Sasa mfano nimepata verse. Mungu aseme hakuna mtu mwenye uwezo wa kuwa fidia ya dhambi ya mwingine. Akisema hivyo Mungu, utakubali?
Mungu mwenye tunaamini sote.
Kabisa.
Si Mungu alituma mwanawe Yesu?
Alimtuma Yesu mwana wa Mariamu kuja kuwaelezea watu maneno ya Mungu. Hakumtuma ili aje afe, alimtuma ili aje ahubiri Injili. Mwelewe vizuri, watu watubu, warudi kwa Mungu. Sasa huyo Mungu ndo tunamuuliza, Mungu unasemaje?
Kuna Muislamu anasema Yesu hakuwa fidia ya dhambi yangu, na kuna Mkristo anasema Yesu ni fidia ya dhambi yake. Wewe Mungu unasemaje? Zaburi 49:7. Sikiliza hiyo.
Haya.
Tunauliza, tunapeleka kesi kwa Mungu.
Zaburi
49:7. Hapa kuna Muislamu na hapa kuna Mkristo. Mkristo anadai Yesu alikuwa fidia ya dhambi yake, na Muislamu anasema hapana, Yesu sio fidia ya dhambi yangu. Sikiliza sasa.
Inasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake.
Mungu ndo anaongea, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake.
Wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
Mpe. Unasikia maneno eh? Hakuna mtu anaweza kukomboa mtu mwingine.
Yesu sio binadamu.
Kwani alikuwa nani?
Yesu ni Mungu. Kuna sisi kama Wakristo tunaamini kuna utatu ndani ya Mungu.
Ngoja, ngoja. Umesema Yesu si nani?
Si binadamu.
Na Biblia ikisema ni binadamu? 2:5. Timotheo, sikiliza hiyo. Anasema Yesu sio binadamu.
Yesu sio binadamu. Ai.
Mimi nilikuwa nafikiri Yesu ni binadamu, hata kumbe sio binadamu.
Wallahi.
Ai, Timotheo 2:5.
Kumbe tunaongea mbili.
Kisha leo sikuelewi kabisa kuhusu kufungua vitabu. Leo na scratch nyingi sana. 2:5 Timotheo.
Nayo baba sina scratch, imeisha.
Inasemaje?
Inasema 2:5.
Inasemaje?
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Patie. Kwa sababu Mungu ni ngapi? Ni ngapi?
Mmoja.
Unaamini hiyo?
Ni 3 in 1. Kama Wakristo tunaamini kuna utatu ndani ya Mungu.
Kwanza nasema hivi, ngoja. Ile unaamini, angalia ile uliamini ni yako na ile naamini ni yangu. Tunaangalia andiko inasemaje. Hii imani zetu acha tukae nayo, lakini andiko tupatie haki yake. Mpe arudie.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Mpatie. Imesema Mungu ni watatu.
Hapana.
Ngapi?
Mmoja.
Imani yako kaa nayo na yangu nikae nayo, lakini kitabu inasema Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Paendelee.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Mpe. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni ngapi?
Mmoja.
Kwa hivyo kuna Mungu na wanadamu, sawa? Na kuna mpatanishi. Nani huyo mpatanishi? Mpe usikie.
Mwanadamu.
Ati nani?
Mwanadamu.
Ati nani?
Mwanadamu. Kristo Yesu. Kristo Yesu.
Mpe. Tunaambiwa Yesu ni? Inasema ni
mwanadamu.
Kumbe Yesu si Mungu bali ni
Yesu ni Mungu.
Sasa hiyo ni imani, angalia baba, hiyo ni imani yako.
Kupitia
Lakini ikija verse, ikija Biblia tusikatae, tuamini vile inavyosema. Biblia imesema Yesu ni hiyo andiko
Ni Mungu.
Hapo hapo
Ni mwanadamu.
Mwanadamu. Yeye mwenyewe anasemaje? 8:40 Yohana. Sikize yeye mwenyewe sasa.
Mambo ya Yohana 8:40 inasema.
Yeye mwenyewe.
Sikize vizuri kijana.
Msikize Yesu yo, usimkatae.
Usichanganyikiwe mapema.
Hiyo ni imani kanisani, wamekulea mpaka ukaamini hivyo. Sasa hapa tunafuta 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 mpaka unakuwa white.
Inasema usichanganyikiwe mapema wewe ni kijana.
Soma. Usichanganyikiwe, ni kijana mdogo, unaelewa haraka.
Usiwe mapema. Inasema hivi. Lakini sasa
Huyu ni Yesu anaongea. Lakini sasa
munatafuta kuniua mimi Mtu.
munatafuta kuniua nani? Ati Ati nini?
Mtu. Mtu.
Ati nini?
Mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu, kwa Mungu, kwa Mungu.
Kwa nani? Kwa nani? Mpe.
Anayo.
Yesu anasema yeye ni nani?
Mtu.
Amesikia kutoka kwa nani? Kwa hivyo kuna Yesu na nani? Kwa hivyo kuna Yesu na nani? Usichanganyikiwe. Hapa Yesu anasema mimi
Mtu.
Ukiamini Yesu ni mtu tena binadamu, watu watasema umekuwa dini gani?
Lakini Yesu si alizaliwa, yani Mungu angekuja yeye mwenyewe atufidie.
Alikuja in form of
Hiyo sasa, hiyo ni church doctrine, vile ulivyoelezwa kanisani, sio vile inasema Biblia, ni totally different. Vile ulifundishwa kanisani na vile Biblia inasema ni tofauti. Sasa hapa hatuko kwa kanisa, tuko hapa kwenye Biblia, tunasikiza Biblia inasemaje. Sijui kama unanielewa. Wako Wakristo walikataa Yesu ni Mungu, mfano Jehovah Witness. The Witness against Jesus being God. Wanasema Yesu sio Mungu. Jehovah Witness, na ni Wakristo. Na ni Biblia. Yesu anasema mimi ni mtu niliyoisikia kwa Mungu. Kwa hivyo yeye ni mtu amesikia kutoka kwa Mungu. Na Mungu sio mtu, na Mungu sio binadamu. Na hiyo ndio imani ya Biblia. Ya kanisa kaa nayo, lakini ya Biblia tufuate. Ukifuata hii imani ya Biblia, watu watasema umekuwa dini gani? Ukianza kuanzia leo useme Yesu ni binadamu, ni mtu, sio Mungu, watu watasema umekuwa dini gani?
Pagan.
Pana, ukui pagan, unakuwa Muislamu. Pagan waseme hivyo, pagan hawamwamini.
Mtu akifuata Biblia anakuanga
Kwani mtu akifuata Biblia anakuwa pagan? Waislamu ndo wanasema Yesu sio Mungu, na wanasema Yesu ni binadamu tena ni mtu, na Biblia ndio imesema hivyo hivyo. Kwa hivyo watu wakisema hivyo, Waislamu ndo wanasema hivyo eh? Na Waislamu wamesikia kutoka kitabu gani?
Quran.
Hiyo kitabu sasa tumesoma ni kitabu gani?
Bible.
Bible. Walisikia kwa Quran na wamesikia kutoka kwa Bible, Yesu ni binadamu tena mtu, si nani?
Si Mungu, lakini sisi tunaamini.
Hiyo ni imani yenu, hiyo haina shida. Hiyo unaweza amini. Hata kuna watu wanaamini ng'ombe ni Mungu. Ng'ombe, si unajua ng'ombe? Cow. Eh? Iblisi pia anaamini Mungu yuko. Ukienda kule India utakuta watu wanaabudu ng'ombe. Are they right? Na wewe si unakula ng'ombe hapa?
Yeah. Yeah.
Si unachinja mpaka unakula? Unakula Mungu ya watu na hata hujui.
Uliza ingine anasema.
Auliza swali lingine.
Swali yangu ni Muhammad ni nani?
Muhammad ni nani? Muhammadur Rasulullah 48:29. Sikiliza hiyo. Anauliza Muhammad ni nani? Yaani karne ya 21 watu hawamjui Muhammad. Hii inasikitisha sana.
Ukiuliza embe unapewa embe.
Haki ya Mungu inasikitisha. Waislamu tuna kazi. Kuna watu they don't know Muhammad.
Kazi kubwa sana.
Mpaka saa hii Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu hawamjui.
Haya, angalia hapa.
Wakristo hawamjui Muhammad.
Ndio huyo.
Watamjua lakini leo. Soma hiyo.
Muhammad Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni nani? Mpe. Sululiza Muhammad ni nani? Eh?
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Imesema ni mtume Ni mtume wa Mwenyezi Mungu kama vile Musa, kama vile Yesu, kama vile Daudi.
kama vile Yesu.
Waislamu tegemee. Hivyo hivyo. Ashakubali Yesu ni mtume.
Hapana, sijakubali. Nyinyi ndio mnachanganya.
Si kuchanganya. Muhammad ni mtume kama nani? Kama vile Yesu, Musa, Daudi hivyo.
Kwa hivyo wakati sisi tunasherekea Yesu alikufa, nyinyi huwa mnasherekea nini?
Haufai kusherehekea Yesu alikufa. Wewe unasherehekea msiba wa watu.
Si
Ngoja, Yesu kufa si ni msiba? Ngoja, Yesu si ni msiba akifa ama sio msiba?
alikufa.
Mtu akifa si ni msiba? Sikiliza inasemaje? Mithali ngapi? 33 ngapi? Afurahiaye msiba.
Hafidh Biblia wako hapa.
Soma mwalimu.
Methali.
Mithali. Soma 23 26.
Aya 20
33 26.
33.
26 kama sijakosea.
Methali.
Karaoke nini wewe? Mithali
Methali ni misha 31 baba.
31 26.
26 inasema
Inasemaje?
hufumbua kinywa chake.
25.
25.
Mpatie, tafuta hiyo haya. Rafiki yangu, kwanza Yesu hakufa. Hivyo unavyoamini si imani sahihi. Yesu hakufa msalabani Na hakubeba dhambi ya mtu yeyote. Ukiamini Yesu alikufa msalabani, hiyo ni imani mbovu, si imani ya kweli.
Na sisi kwa Kristo tunaamini
Nani aliwaambia muamini hivyo? Who told you to believe in that way?
Mungu.
Wapi imeandikwa? Hakuna mahali iliandikwa Yesu alikufa msalabani. Hakuna. Hakuna mahali imeandikwa Yesu alikufa msalabani. Hakuna. Hakuna mahali kama hapo. Kama yuko mtu anaye alete. Mpe huyo 17:5 Mithali, wachana karaoke hiyo ulishindwa. 17:5.
17:5 inasema.
Inasemaje? Mithali.
Amdhihakiaye maskini
Amdhihakiaye maskini humsuta muumba wake,
humsuta muumba wake, naye afurahiaye msiba
naye afurahiaye msiba Hatakosa nini?
hatakosa adhabu. Adhabu.
Hatakosa nini?
Adhabu.
Mpe.
Anayo.
Mungu anasema ukifurahia msiba ya mtu fulani hukosi nini? Hukosi nini?
Adhabu.
Kwa hivyo ukifurahia kifo cha Yesu ukasherekea, utaadhibiwa na nani? Utaadhibiwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo kuanzia leo unafaa usisherekee msiba wa Yesu. Wachana na hiyo story. Kwa sababu in real sense Yesu hakufa.
Sitaamini hiyo basi.
Hatakufa wala hakufa. Nikupe ushahidi. Yesu alikamatwa. Alifungwa gerezani.
Hapana.
Si walimtia gerezani kisha baadaye wakamtoa wakamsulubisha?
Hapo hatujui hapo.
Yohana 18:12. Ndio nataka kutoa hiyo.
Haya.
Hakuuawa, hakufa, hakusulubiwa. Soma hiyo. 18:12 Yohana. 12.
18:12 kitabu cha Yohana.
Sikiliza hiyo rafiki yangu.
Haya. 18. Basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu.
Walimkamata nani?
Walimkamata Yesu wakamfunga.
Wakafanyaje?
Wakamfunga.
Mpatie. Tunaambiwa walimkamata Yesu wakamfunga gerezani, sawa?
Hakuna gereza.
Walimfunga hawakumfunga?
Walimfunga lakini hawajasema kwa gereza ama ni wapi.
Ngoja. Kumfunga, kuna wakati Yesu alikuwa gerezani, akaomba yule Pilato, akanawa mikono yake, akauliza niwafungulie nani katika hawa wawili? Wakasema nifungulie, tufungulie Yesu Kristo. Hao hawakusema. Kwa hivyo alifungwa ni nani? Hebu tulia kidogo basi. Tulia kidogo. Kwa hivyo walimkamata Yesu wakafanyaje?
Wakamfunga.
Wakamfunga. Mungu anasemaje? Huyu Yesu aliyekamatwa akafungwa. Sawa eh? Mpe huyo. Isaya 51:14.
Isaia 51:14, mambo ni ya Isaia 51:14 inasema.
51:14. 51:14. Inasemaje?
Usikize kijana. Nilikwambia kitambo usichanganyikiwe, wewe ni kijana mdogo.
Usichanganyikiwe. Kisha naje kwa huyu bwana nizungumze naye, ana maswali mazuri sana. Huyo 14.
51. Asante sana.
Inasemaje?
14 inasema 51:14. Yeye aliyehamishwa na kufungwa.
Mpe. Si Yesu alihamishwa na akafungwa? Si tuliona? Mpe aendelee sasa.
Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka.
Mpe. Mungu anasema atafanywaje?
Kufunguliwa kwa
Nani huyo aliyefungwa tulimwona?
Yes.
Yesu. Mpe aendelee sasa.
Wala hatakufa.
Wala Hati nini?
Wala hatakufa.
Hatafanya nini?
Wala hatakufa. Na kushuka
Shimoni. Mpe. Mungu anasema hatakufa wala kufika
Shimoni.
ambaye ni kaburi, sawa? Kwa hivyo Mungu anasema Yesu hakufi na kaburini hafi.
Hafiki.
Nani alikwambia alikufa? Huyo aliyekudanganya nani? Si unaona walikudanganya? Hii ni Bible ama ni Quran? Mpe amalize.
Inaendelea kusema yeye
Amaliza hapo, malizia mahali umefika.
aliyehamishwa wala hatakufa Na kushuka shimoni, wala chakula chake haitapunguka.
Endelea. Mpe. Mungu anasema Yesu anaendelea kula pilau, nyinyi mnasema amekufa.
Biriani anakula
Anapiga msosi.
anapiga msosi.
Chakula anaendelea kula, nyinyi mnasema amekufa. Si unaona mko mbali na Yesu? Kuanzia leo ukiamini Yesu hakufa msalabani, Wakristo watasema umegeuka, umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka uwe nani?
Lakini mimi siwezi amini.
Bible huamini?
Siamini.
Si ni maandiko hizo? Unakataa maandiko yako, hata sio Quran. Hata Quran ungesema hii ni Quran siamini. Bible pia unakataa.
Yes, mimi siamini.
Mtu mwingine aulize swali. Mpatie huyu Salim kisha nije kwa yule. Rafiki yangu umesema unaitwa nani?
Salim.
Hii Salim ulitoa wapi?
Hiyo ni jina yangu.
Jina yako? Salim sana kwanga Muislamu.
Hiyo ni jina.
Haya, kuja kesho. Umesema unaitwa Salim. Salim anakuanga Muislamu. Una swali ya kuuliza?
Mimi sina.
Salim, for the first time naona Salim Kristo. Hai. Salim anakuanga Muislamu. Una swali?
Mimi na swali.
Ehe, uliza.
Kwanza nashukuru sana kwa mafunzo.
Naam.
Mimi siwezi taka kubishana kuhusu mambo na dini.
Naam.
Nimesikia kama unaambia ule mwingine ule alikuwa hapa kwamba Mungu aligawa, alikuwa na upako mara mbili kwa Muhammad na Yesu.
Yes. Yes. Alikuwa na? Yes.
Ni kweli. Lakini ukisoma Biblia ya Kikristo inasema hakuna atakayeona ufalme wa mbinguni ila kupitia mimi. Hakuna mahali alisema atapitia Muhammad.
Kweli. Okay. Na tukipata
Itakuwa ni kwa maandiko ya Quran.
Biblia tukipata?
Hakuna. Ukisoma John inasema vizuri sana.
Usiseme hakuna. Wewe hujasoma Biblia yote, sisi ndo tulisoma. Na tukitoa?
Lakini huwezi nitoa mimi kwa imani ambayo
Sasa si lazima uwe Muislamu. Tunaambiwa Ibrahim alikuwa na watoto wangapi?
wawili,
Isaac na
Isaac na Ismail.
Ishmael. Ishmael ndo amezaa Waarabu, akapatikana Muhammad huko.
Ni kweli.
Na Isaka ndo amezaa Daudi, nani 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 mpaka Yesu akapatikana. Lineage ya Yesu inaenda mpaka kwa Isaac. Na lineage ya Muhammad inaenda kwa Ishmael.
Ismail.
Mungu anasemaje hawa wawili? 4:21 kitabu cha Wagalatia, tena New Testament.
Wagalatia.
4:21.
Yeah.
Hiyo ni Bible. Kisha tunaenda Isaia 4:21.
Wagalatia. Wagalatia 4:21 inasema,
Inasemaje?
niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria.
je, hamuisikii sheria?
Hii ndiyo sheria.
Kwa maana imeandikwa ya kwamba
Kwa maana imeandikwa ya kwamba
Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Ibrahimu alikuwa na wana ngapi?
wawili, wawili, mmoja kwa mjakazi
Wana ngapi? Endelea. Mmoja kwa mjakazi ambaye ni Ismail na ni firstborn.
na mmoja kwa muungwana.
Na mmoja kwa muungwana ambaye ni Sara. Huyo wa Sara ni Isaac, huyu kwa mjakazi ni Ishmael. Endelea.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, maana yake Ibrahimu alimuingilia Hajiri akazaliwa mtoto kama kawaida vile mume na mke. Endelea.
yule wa muungwana kwa ahadi.
Yule wa muungwana Sara alikuwa ni tasa, hazai. Mungu aliahidi atampa Sara mwana hata kama ni tasa. Huyo ni mwana wa ahadi, sio wa mwili. Endelea.
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili.
Mambo haya kwa maana mpe hawa ni maagano ngapi
Mawili.
ya nani?
Ibrahim.
Ya Mungu kwa Ibrahimu. Maagano ngapi?
Mawili.
Mawili. Moja ni Ismail na moja ni Isaka. Nyinyi mlifata ya Isaka mkawacha ya Ismail. Sisi tumefata zote. Ismail tunamwamini na Isaka tunamwamini. Mpe endelee.
Inasema Mmoja kutoka mlima Sinai,
Mmoja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, Ambalo ni Hajiri.
lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Maana Hajiri Ulioko wapi?
Arabuni.
Ulioko wapi?
Arabuni.
Mpe. Tunaambiwa huyu anatoka wapi?
Arabuni.
Arabuni. Ni mtume gani kutoka lineage ya Ismail alitoka Arabuni?
Umesema vizuri sana, Biblia ni kwa uzao wa Abrahamu.
Nasema hivi.
Sikiza kidogo. Kwa uzao wa Ibrahimu.
Yes.
Ulizaliwa mtoto wa kihalali, mtoto ambaye sio wa kihalali.
Nani alisema hivyo? Ulitoa wapi hiyo maneno? Watoto wawili wa Ibrahimu wote ni halali. Mmoja amezaliwa kwa mwili. Ibrahimu alioa Hajiri, mjakazi, akamwoa akamzaa mtoto. Huyo ni mwa mwili, sio haramu. Huyu mwingine Sara alikuwa ni tasa ama hakuwa tasa?
Ibrahimu hakuwa na wanawake wawili.
Anasema hivi, Ibrahimu alikuwa na Sara na Hajiri.
Huyo mwingine alikuwa ni mfanyakazi.
Ni mfanyikazi, si akamwoa akawa mkewe.
Lakini aliyezaliwa kwa ndoa alikuwa Isaka.
Kwani kuoa ni maana yake nini? Si ni ndoa? Kuoa maana yake nini? 16:2, 16:3 Mwanzo.
16 Mwanzo.
3. Mwanzo anaambiwa Muhammad
Yaani hawa jamaa wanatukana manabii wa Mungu hao.
wanatukana manabii wa Mungu. Soma hiyo mwalimu, achana usikasirike mimi.
Mwanzo 16:3.
16:3. Hakumtukana, ndio hivyo amefundishwa. Sio kutukana, hiyo ni kufundishwa imani hiyo.
Allahu Akbar. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao na mtu aliye
Akasemaje? Tazama. Unasoma kitabu gani mwalimu?
16, 16.
16 au 16:3.
16.
Haya. Unajua kidogo pressure nayo.
Soma.
Inasema Sarai mkewe Abrahamu
Sarai mkewe Abrahamu. Sarai ni mke wa Ibrahim, akamtoa Hajiri Misri, mjakazi wa Ibrahimu.
akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Ibrahim katika nchi ya Kanaani.
Mwalimu, tafadhali usiruke. Awe mkewe, mjakazi wake awe mkewe. Soma kama ilivyo.
Ngoja kidogo tu. Sarai mke wa Abrahamu akamtoa Hajiri Misri
Mke wa Ibrahimu akamtoa Hajiri Misri, mjakazi wake.
mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe
Akampa Abrahamu mumewe
awe mkewe.
mpe. Ibrahimu alipewa Hajiri awe nani? Awe nani?
Baada ya Sara kuchelewa
Sawa, Sara hakuzaa, alikuwa tasa, akamchukua mjakazi akampa Ibrahimu awe nani? Awe nani? Angalia mtoto mdogo anajibu, hata wewe unashindwa. Awe nani?
awe mkewe.
Ni Biblia au ni maneno yangu?
Kwa hiyo uzao ya Sara
Hapa hapa, usiruke hapa. Hii ni Biblia au ni maneno yangu? Imani yako peleka kanisani. Hii ni andiko au sio andiko?
ni maandiko la
Andiko inasema Hajiri ni mke wa nani?
uamuzi ulitolewa baada ya Sara kutoka.
Iwe imetolewa baada, iwe imetolewa kabla. Tunaangalia neno mke. Mkewe maana yake nini?
Lakini mwalimu, unafahamu nini ilitokea baada ya Isaac kuzaliwa?
Yote itokee. Mungu anasema haya ni maagano mangapi?
Mbona Ismaili na
Yote hayo tisa. Mungu anasema haya ni maagano mangapi?
Yaani huyo anamkosoa Mungu huyo.
Maagano ni ngapi?
mawili?
Inafaa tushike yote au tuache moja?
Tunashika moja.
Anamkosoa Mungu.
Huyo anakosoa Mungu haya.
Anataimeni anakosoma.
Huyo aulize swali.
Nataka urudi mahali umesoma ukasema Yesu hakusulubiwa. Nataka urudi hapo ndio nikuulize swali na nitoe verse ya kwamba Yesu alisulubiwa msalabani.
Nilisema Yesu hakusulubiwa.
Basi kwa hivyo nitoe verse.
Swali yako.
Nitoe verse kama alisulubiwa. Tunaenda kitabu cha Marko 15 mstari wa 25.
Mpe.
Soma hiyo.
Mpe niongee na Waislamu.